Mtazamaji wa Simamia TV, unachokitazama kwa sasa ni kile ambacho kilisubiriwa na mamia ya Watanzania, wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuona kwa mara ya kwanza treni ya umeme kupitia reli ya SGR, ambapo safari yake ilianza, safari yake ya ujenzi wa reli hiyo ilianza chini ya hayati Daktari Joseph John Pombe Magufuli, na hatimaye leo hii imekamilika chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na unachokitazama kwa sasa ni behewa ama treni ya kisasa ambayo inawasili Dodoma, makao makuu ya nchi, na ikiwa imebeba asilimia kubwa ikiwa ni watumishi ama ni watu viongozi wa dini ambao ndio wamezindua rasmi tresti hiyo ama trial hiyo ya kuangalia namna gani mwenendo wake wa itatumia ama itatumia muda gani kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, kama ambavyo unaweza kujionea. Hayawi hayawi yamekuwa chombo taratibu kimeingia Dodoma. Historia imeandikwa kwa mara ya kwanza, treni ya abiria ambayo inatumia umeme inayopita katika reli mpya kabisa ya kisasa ya SGR imeingia jijini Dodoma ikitokea Dar es Salaam. Hili ndio Tanzania ambayo watu wengi wamekuwa wakiipigia kelele, lakini wakitamani kuona yale yote ambayo yaliachwa na hayati na yanaendelezwa na yanafikia pale ambapo watu wanastahili ama wanatamani kuona inafika. Lakini pia huku rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan akiendelea kuboresha baadhi ya maeneo na miundombinu kuhakikisha Watanzania wanakuwa katika sehemu salama, lakini pia tunalifikisha taifa letu katika uchumi wa kati kama ambavyo tupo hivi sasa, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Kiukweli, kiuhalisia, ni pongezi kubwa kwa serikali ya awamu ya sita kwa kuweza kulifanikisha hili, kwa sababu ukitazama haikuwa kazi nyepesi, sio rahisi. Unaweza ukaona ni namna gani ambavyo sio kazi nyepesi kuweza kulikamilisha hili. Mambo haya tumezoea kuyaona nchi za wenzetu barani Ulaya huko, nchi ambazo zimeendelea, lakini leo hii tunashuhudia Tanzania ikiandika historia kwa kutumia reli ya SGR. Leo hii treni ya umeme inaweza kuanza kusafirisha watu kutoka Dodoma ama kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kujionea chuma kimewasili Dodoma. Kongole kwa rais wa awamu ya sita, lakini pia kongole kwa viongozi wote ambao wameweza kukamilisha hili. Nadhani ni wakati wa Tanzania kuweza sasa kutumia matunda yao ama matunda ambayo yanatokana na serikali ya awamu ya sita kwa hiki ambacho kinaonekana hivi sasa. Kwa maana yake ni kwamba unaweza ukatoka tu chap kutoka zako Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa masaa kadhaa, tofauti na mwendo wa basi unaweza kutumia masaa 9 mpaka 8 muda mwingine. Lakini kwa sasa kupitia treni hii hamna hamna unaweza kutumia masaa yasiyopungua 5, 4, halikadhalika. Endelea kuwa nasi Simamia TV kwa habari zaidi. Tukutane wakati mwingine tena.